Empty, everybody has gone home.
That's true.
When we said initially people should work from home, you could find many people, including, for example, my own daughter who works, she was working from here, my son was working from here. So I think many Kenyans, we must appreciate, took the advice to limit the movement, crowds, wear mask, all of them took the advice of the Ministry of Education and professionals very well.
Wow.
So I think all round, from government, from the private sector, from Kenyans in general, I think all of us, everybody have pulled their weight, and we have managed to manage this situation where maybe we could have done better, but I think we've done well.
Lakini mahasla wameumia sana.
Ni kweli mahasla wengi wameumia kwa sababu wale wachuuzi, wale wafanyabiashara, hustles ya watu wengi imepata matatizo kwa sababu watu wengi ambao wanafanya biashara katika ile inaitwa SME sector ndio wameumia sehemu kubwa.
SMEs, yeah.
Lakini hata na hivyo mambo sasa yatabadilika kidogo. Wakati ilikuwa imepungua, kutokea na nafasi ya watu kurudi kazini, kufanya biashara hapa na pale, watu wametumia mbinu mpya, hata katika mahoteli sanitize, kuosha mikono so that life can still move.
Wow. But now, as we now start this whole conversation, why are you a lone ranger? Why are you a lone ranger? Leo hii, saizi as we go on, ODM have just released a statement talking about an alliance, okay? An alliance. Akina Mudavadi pia pale wameongea juu ya alliance. Why are you alone? Why are you a lone ranger, bwana?
Lakini mimi niko na wewe Jalango.
Ah, ah, bwana. Why are you alone?
Eh?
Why are you alone?
Do you really believe I'm alone?
Okay, you see, you have the people.
No, but let me tell you, eh?
You have the people. Eh.
There is a perception in Kenya that unless you are working with so-and-so, who is the son of so-and-so, and unless you are working with the leader X, who is a tribal leader of that group, or you are not, unless you are working with those people, you are working alone. Let me tell you, Jalango. Yesterday, I met here with 140 MPs.
Okay.
MPs are elected leaders, elected by the people of Kenya. Do you understand?
Yes, sir.
None of these competitors of mine, whether it is Baba, he cannot put together 140 MPs.
Yes. Okay.
Maybe he can try 80. My friend, the leader of ANC, at best, he can maybe try 12.
Hey.
You know?
Hey.
My friend Wiper, maybe he can try 19, 20. The good man from Bungoma with his Ford Kenya, maybe he can try 8, 9, 10. Now tell me, between this gentleman, the hustler, who can put together 100, 140 MPs, and the guy who can put together 20 MPs, who is alone?
Sanitize. Sanitize, sanitize.
Why, hupendi yale nimesema ndio
Ah, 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 is it? Yeah.
lakini ndio ukweli.
Hey, so you are not alone.
So I mean, surely there is no political formation today in Kenya larger than the Western, kutoka Western, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Central Kenya, kutoka kila sehemu ya Kenya walikuwa hapa jana.
Eh. Okay.
Kukifanywa mkutano ya ANC kwa mfano, chairman ni mtu ya Western, vice chairman, deputy party leader, party leader, secretary general. Wao wenyewe walikuwa wanatuambia jana kwamba kila mtu pale ni wa kutoka jamii moja.
Eh.
Sasa kati yetu na wao, what are they doing? Unajua tofauti, kuna tofauti mkubwa Jalango, kati ya sisi na wale. Sisi tunaamini kwa umoja ya Wakenya.
Okay.
Wao wanaamini kwamba ati lazima wewe Jalango uende utengeneze chama ya kabila yako.
alafu uwe na kiongozi wa kabila yako, alafu huyo kiongozi wa kabila yako na chama yako ya ukabila yako mkuje muongee na mwingine wa chama yake na kabila lake. Hiyo ni Kenya yenye imerudishwa nyuma. Hatuwezi kuwa pale, and that is why the difference between us and those people is like day and night. The only other party that we can talk of that has a national following and a national image is ODM. Zile zingine zote ni chama ya jamii, bwana, eh?
So lakini nduru za hapa na pale zinasema unapanga kufanya kazi na baba.
Wacha fununu wewe.
Ah, bwana. Unapanga kufanya kazi na baba.
Fununu utawacha na ruma utawacha, duru ati ya hapa na pale. Imekuwa kama ule mtu wa manyunyu ya hapa na pale, ule wa
Manyunyu Ngwata Francis. Hauwezi fanya kazi na baba kwa nini?
Mimi nataka nikueleze, nataka unisikize vizuri wewe Jalango, kwani baba amekutuma?
Si ufanye eh? Ati? Nakusikia. Hapana.
Nataka unisikize vizuri. Mimi nimefanya kazi na hawa wangwana wote. Nimefanya kazi na baba, nimefanya kazi na kina Musalia, nimefanya kazi na rafiki yangu rais wa Kenya wa sasa Uhuru Kenyatta. Nimefanya kazi na hawa watu wote. Yale mimi ninalenga wakati tumefanya kazi na rais, mimi nimekubaliana na yeye ya kwamba tuondoe siasa ya ukabila. Hatuwezi kuendesha siasa ya Kenya kwa mirengo ya kabila hii na kabila ile. Lazima tuweke Wakenya pamoja. Ndio sababu tulivunja vyama karibu 12 tukaunda Jubilee.
Jubilee eh.
Right? Hawa ndugu zetu hawa sasa ambao wanaitwa sijui ni Serela Coalition ama wanaitwa nini?
Cerelac.
Hiyo coalition hiyo ya hawa wangwana. Hiyo hawa watu hawawezi kuunda chama ya kikabila kwa sababu kwa chama ya kitaifa because they are tribalists. There is no way unaweza kumwambia mmoja wao ati aache chama yake ya kabila yake awe katika chama ya kitaifa. Hawezi kukubali because in their mind they are tribal leaders. Wewe unanielewa?
Kabisa.
So mimi nitafanya kazi na viongozi wote yeyote Kenya ambaye yako na mawazo na mipango ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya, ya kushughulikia mambo na mahitaji na matakwa ya watu wa chini. Ndio tunasema hii mambo ya Hustler Movement, my friend, ni kusema ya kwamba tunataka kila mtu Kenya awe na heshima na apate nafasi ya kufanya aidha biashara ama kufanya kazi, ndio sisi wote tuchangie katika kulipa ushuru, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Hatuwezi kukubali ya kwamba kuna Wakenya, Kenya ya watu wa kujivunia na kuna Kenya ingine ya watu kuvumilia. Hapana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba kuna watu katika fikra na mipango yao ni kwamba ili Jalango apate lazima Ruto akose, ama ili Ruto apate lazima Jalango akose. Ile inaitwa win lose. Sisi tunawaambia kuna mfumo mpya, wachaneni na win lose. Tuna ingine inaitwa win win. Kwamba Jalango anaweza akapata na Ruto pia akapata, na kwamba mtu mdogo pale tukimsaidia, mama mboga badala ya kupata shilingi 100 kila siku apate 500, pia atakuwa na uwezo ya kusonga mbele katika ile ladha ya uchumi, na yule mtu ambaye ako juu pia atapata nafuu kwamba ako katika nchi ambayo kila mtu anajivunia.
Kila mtu. Wow.
So that is where we are going, my friend.
Now, sahi uko Jubilee ama uko UDA? Uko UDA ama uko Jubilee?
Naona umetumwa kweli.
Ah, hakuna mtu amenituma. Hakuna mtu ametuma kwa sababu
Na huyo mwenye amekutuma ni lazima akulipe.
we
Haya.
Sanitize. Uko UDA ama Jubilee because the last man standing was Caleb. Bwana Caleb. Huyo pia ndio huyo Jubilee ametupwa huko. Juzi wamekuwa na mpango ya kukutoa. Sijui hata uliponyoka aje.
Sasa Jubilee na UDA ni wamoja. Sijui kama unajua ya kwamba kuna coalition agreement kati ya Jubilee na UDA. Tuko na wabunge sasa wa UDA tayari walichaguliwa 2017, wabunge 5 wa UDA ambao tumekuwa pamoja katika PG, Parliamentary Group ya Jubilee.
Okay.
Pale Jubilee mimi ndio deputy party leader, lakini kwa bahati mbaya ile chama imetekwa nyara na watu pale ambao kazi yao ni kufurusha wengine. Na unajua katika kujenga inahitaji watu wenye akili. Kujenga nyumba inahitaji architect mwenye amesoma, inahitaji technician mwenye amesoma, inahitaji engineer mwenye ako na elimu na uzoefu. Lakini kubomoa nyundo tu.
So sasa hivi
Unaweza kumchukua tu mtu ambaye hata hajaenda, hajui chochote, hata mtu ambaye si anachukua na kubomoa. Hiyo ndio inafanyika. Wale wanabomoa chama ambayo tulijenga, mara fukuza hawa, mara fukuza wale, toa hawa kwa kamati hii, fukuza huyu kwa hapa, toa deputy president, fanya hii. Na unajua hiyo harakati yote hakuna mkutano ambao unaitwa wa kujenga chama. Mkutano wote inaitwa ni wa kuvunja, kufukuza, kupunguza. So kama itaendelea hivyo, kama itaendelea na hii kufukuzana, my friend, lazima kuwe na mpango mbadala. You must have an option.
Plan B.
You know, it's only a fool who cannot change his mind. Once you realize if Jubilee is going to be on the path we are seeing of elimination, of removing people, chase so and so, remove so and so, we want this man to leave. What will happen? Eventually we must have a plan. My friend, sisi na akili zetu na nguvu zetu ndio tulijenga Jubilee ikawa national party. Kama wengine watafaulu kuibomoa, ile akili tuko naye, tutajenga UDA iwe national party na safari itatembea.
Okay.
Yes. Jalash.
Niliambiwa kuna vitu mbili zitafanyika kwa interview.
Yes.
Either utani interview ama utanimaliza kabisa.
Hapana, unajua wale, hapana, wale watu ni kamati ya roho chafu. Wanataka kutuharibia. Sasa mimi na wewe Jalash tutashindana kwa sababu gani? Wewe uko na hustle yako, mimi niko na hustle yangu. Hustle yako inaweza kusaidia yangu, hii yangu inaweza kusaidia yako. So wale watu unasikia wanasema hivyo ni watu wa win lose. Hawajui ya kwamba tunaweza kufanya hii interview na wewe ukafaidika na mimi pia nikafaidika.
Kabisa.
Waeleze hivyo ya kwamba pale wewe ndio utani interview kwa sababu wewe ndio journalist, mimi ndio hustler.
So we need to Au ni TV yangu pia ni ya kihustle hustle tu hapa.
Mimi naona hii yako ni ya kubamanya bwana. Lakini heko umefaulu.
As we speak, we have 15,000 people watching us this beautiful afternoon, and a lot changed.
Yes. Asante sana.
A lot changed when COVID happened. We had to start hii mambo ndogo ndogo hapa na pale, kamera hapa na pale, vitu kama hizi. So many people have been asking, what is this your idea of bottoms up economics? You understand? And how is it going to change?
Wacha nikueleze Jalango. Wewe kwanza ni example ya hustler. Wewe hujangojea ati upate pesa nyingi ati uende uanzishe TV station. Si wewe umeniambia hii ni ya namna hii wewe namna hiyo kamera moja hapo nunua taa nini nini nini.
Hapa tuna pale.
Si sasa watu 15,000 umesema
Wamefika 16 sasa.
wanatizama hii ya kubambanya hii. Hii sasa ndio tunasema kuna Wajalango wengi Kwa katika sections mbalimbali ambao tunaweza kuwasaidia wakakua mpaka kukawa na station maarufu kama hii yako, ama akawa na biashara maarufu kama ingine pale akipata nafasi ya kuweza tukiweza kuwasukuma kama serikali. Ndio nimesema hivi, model ya uchumi ambayo tumeendesha nayo siku nyingi ni ile inaitwa trickle down. It's an economic model kwamba unasaidia wale wako huko juu, wakipata pesa nyingi wapate faida, wataendesha kuanzisha, wataenda kuegeza ndio waajiri wale wengine pale chini. Lakini model mpya ambayo ni sera hii mpya ya hustler, ya bottom up, ni kwamba kuna model ingine ambayo badala ya kuegeza pale juu, egeza hapa chini. Badala ya kuwa na kampuni moja unapatia bilioni 1, kuwa na kampuni 1,000 unapatia kila mmoja milioni 1. Unanielewa?
Kabisa.
Kwa sababu tatizo tuko nayo katika Kenya, na nilisema leo, ni kwamba tuko na watu milioni kwa Kenya National Bureau of Statistics inatuambia ya kwamba kuna watu milioni 16, milioni 17 hapo hawana biashara, hawana kazi na ni watu wazima. Ni vipi badala ya hawa watu kuwa changamoto ya Kenya, how can we make these people a solution? Ni vipi wanaweza kuwa suluhu ya mambo yanayotukumba ya umaskini, ya ukosefu wa kazi katika Kenya hii? Na itafanyika hivyo kama tutakuwa na sera ya serikali ya uongozi ambayo itabadilisha hawa watu, badala ya wao kuwa the problem, wawe the solution. And how are we going to do it? Hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom up inaingia hapo, kwamba badala ya kuweka rasilimali ya serikali hapa juu, tuweke hapa chini. Yule mama mboga badala ya kuhangaika na stock yake ya 3,000 tumpatie 10,000. Badala ya yeye kutengeneza faida ya shilingi 300 atengeneze faida ya 1,000. Unanielewa? Atengeneze faida ya 1,000 kwa sababu tumemwezesha kama serikali. Na ndio nimesema hii Hustler Movement bottom up approach model ya uchumi ni kwamba tuwawezeshe watu wengi pale chini waweze kufanya biashara, tuwezeshe wale hawana kazi waweze kufanya kazi. And we have the model that will get 4-5 million people work. Tumeketi chini, rais na mimi na kundi letu, tukaita experts, wakatueleza njia rahisi ambayo nchi zingine wametumia ni kuhusu mpango wa housing. Tukaweka housing katika mpango yetu ya Big Four, lakini hatujaweza kuitimiza kwa sababu tulipata kazi ya dharura inaitwa BBI.
Big Four agendas. Oh, BBI.
Ndio sasa tumehangaika nayo miaka 3.
Sasa.
Emergency kubwa.
Hey, so
Sasa ndio sasa ile unasikia
unataka kuniambia kumeharibika hii Big Four, BBI imeharibu Big Four agenda kabisa.
wewe, mimi nataka nikusikie uniambie, bado unasikia mambo ya Big Four?
Big Four
Haya, unaona?
imekawia sana kabla nisikie mambo ya Big Four.
Ni kwa sababu hii hewa yote, mambo haya yote sasa ni mambo ya BBI.
BBI.
Na hii BBI, na mimi by the way, watu wengi wamekuwa wakinisukuma, oh, sijui Ruto anapinga BBI.
But stand yako kwa BBI ni gani?
The only quarrel that I have with this engagement is that it has diverted our attention, energy and focus from what legitimately would change this country. The program on housing that will create 4 million jobs has since stalled because we are engaged in an exercise to create 3 positions and maybe 100 members of parliament. Really? Between wewe Jalango Between creating 3, 4 positions and 100 members of parliament and creating 2, 3 million jobs for ordinary Kenyans, which one is a priority?
Of course, yes, jobs to Kenyans.
I mean, that's where we are. So, na mtu asikuambie, kwa sababu unajua saa hizi hapa kiwanja hapa tunauziwa ukabila. Oh, unajua fulani kiongozi wa kabila fulani anakutana na kiongozi wa kabila fulani kwa sababu shida ya Kenya ni ukabila, kwa sababu shida ya Kenya ni umaskini. Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila, shida ya Kenya si umaskini, shida ya Kenya ni uongozi, ni uongozi. Ni vipi tulijenga reli ambayo imengojewa miaka 30? Uongozi. Ni vipi tumejenga kilomita 7,500 ya lami ambayo hakuna serikali ingine imejenga kwa muda wa miaka 8? Uongozi. Ni vipi tumeunganisha stima? Kenya ilikuwa na stima 2.3 million for 50 years. Tumeunganisha from 2.3 million mpaka 7.7 million. Yeah, in 8 years. What is the reason? Uongozi. Eh? Unanisikia? So that is where we need to sort out. We need to sort out leadership. And I am telling you as a Kenyan and as a Kenyan leader. So hawa ambao wanatuambia ati njia ya kupeleka Kenya mbele ni kufanya ukabila na kuunganisha kiongozi ya kabila hii na kabila hii na kabila, wanatudanganya. That's not the problem. That's not where you'll get the solution. The solution is in leadership that will make sure that every Kenyan has an opportunity. The environment is created for every Kenyan to actualize their hustle, to actualize, to get a job, to actualize their business, to actualize their enterprise. And I'm telling you, mtu asikudanganya ya kwamba haiwezekani. Inawezekana.
Inawezekana.
And we are going to do it by the grace of God.
As the fifth president. As the fifth president.
Kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kuulize Jalas, si nikiomba kura yako uta ala.
Lazima uniconvince kabisa. Lazima sanitize. So boss, hebu nikuulize.
Yes sir.
Mlikosana na rais wapi?
Kwani umeambiwa tumekosana na rais?
Siku hizi hata uendi mkutano, hamvai mashati zinafanana, nini mambo mengi siku hizi hamfanyi vitu mingi pamoja, ni nini mbaya?
Naona umetumwa kweli. Ai, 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 ai.
Sijatumwa.
Hey, na yule amekutuma amekupangia. Anyway, wacha nikueleze.
Ni nini lilifanyika?
Rais ni rafiki yangu. Na tumetoana mbali. Na naheshimu vile yeye unajua kama binadamu unaweza kuamua nataka nifanye hii kazi hivi, nataka hii kazi nifanye na fulani, nataka hii kazi ifanywe na mwingine. Hiyo ni uamuzi wake. Yale majukumu ambayo niko nayo ambayo ni ya kisheria na ya kikatiba, mimi nayatekeleza. Yale mengine ambayo ni wajibu ama ni jukumu la rais kuamua ni nani atafanya hii ama lile, ukipatana na rafiki yangu rais, na naamini ya kwamba uko na mbinu ya kuweza kumfikia, utaweza kumuuliza na atakueleza.
What about this story, eh? Hii watu wanaongea sana. Last month. Ukienda kwa
Na wewe umekusanya mastori.
Sijakusanya mastori zingine hata wewe mwenyewe unajua bwana. Zingine wewe mwenyewe unajua that when you go for this donations and all, kuna pesa unapatiana, ingine inachukuliwa, unarudishiwa, ingine tena basi sijui imechukuliwa, ingine imerudi. Ni nini wewe una donate ukichukua?
Hiyo ni propaganda yako. Na ni fitina.
Kwani haukuona hiyo story ya basi?
Unajua wale wako na, unajua wale nimewashinda na akili. Sasa wananipangia njama ya ufitina. Kwanza walinipangia wakasema, oh, huyu mtu hii pesa anatoa wapi? Oh. Wakati hiyo ilishindikana, wakasema hapana, tubadilishe mambo. So ndio wamekuja na hii, oh, unajua amechoa alafu ime.
Uliona kule Bomet?
Bomet wale watu wa bodaboda.
Si wale watu wote walienda wakasema benki, pesa iko kwa benki shilingi milioni 4 na laki 4. Si wenyewe wale wale wakasema tulinunuliwa na Nick Salat tuende tufanye hii
Vurugu.
tutengeneze hii uongo kwa nia ya kisiasa. Nimeenda kwa mfano kwa sababu hii shida ya uongozi wenye akili ndogo iko kila mahali. Nilienda siku moja Bungoma. Watu wa bodaboda wa pale Bungoma waliniambia tunataka kununua basi. Tumekusanya kusanya kuja utusaidie. Nikaenda. Mjumbe, mtu amechaguliwa, ameketi hapa na mimi kwa hiyo function. Akasimama akaambia wale bodaboda alafu akarudi kwa lugha ya mama Kiluhya pale. Akawaambia sasa huyu mtu hii mchango amelete, nyinyi mkipata mkule hii pesa. Na mimi nimeketi hapo. Sasa bahati yake mbaya, unajua wale watu wa pale ni majirani zangu. So unajua huyu bibi yangu Rachel nilimtoa huko Likuyani. So unajua siku hiyo wakati nikim tune kulikuwa na watu wa Western Kenya hapo walikuwa wanashindana walikuwa wanashindana na mimi.
Hapa na pale. Walikuja negotiators. Walikuwa wanataka demu yako.
Sasa ikabidi mimi nikaelewa Kiluhya kidogo ndio niweze kujitetea. Sasa nilikuwa naelewa huyu jamaa anasema nini. Sasa wakati nimesimama kuongea, nikawaambia wale watu ya bodaboda, hata hii pesa mkifanya vile huyu amewaambia, ati mtumie vibaya, muharibu, msinunue ile basi mlikuwa mnaniambia mnataka kununua, hasara si yangu, hasara ni yenu, kwa sababu faida ya nyinyi kununua basi sio yangu. Nyinyi mkinunua basi mtakuwa na pesa, mtasaidia watoto wenu, mtajisaidia. Kwa hivyo you have to decide whether you are going to do what you have told me you want to do or you want to be cheated by this one. Huyu mtu ambaye ako na mshahara ni mbunge, ndio ujue hii Kenya iko na shida ya uongozi. Mjumbe, ati mjumbe mzima anaambia wale watu msiende kununua basi, nyinyi gaweni hiyo pesa na mkule. As if mimi nitapata hasara. Mimi nitapata hasara gani? Mimi nitapata hasara gani? Nilienda pale kusaidia.
Wow.
So that's the kind of problem you are facing. So hii ni ukora tu ya bure.
Ni ukora tu. Shule iko na basi yao kila mcha.
Wewe si uende Kianjai uone kama kuna shule, kama kuna basi ama hakuna basi. Si upige simu wewe, you are a journalist. Enda piga simu leo uulize Kianjai basi yenu iko ama haiko. So mimi sitatishwa na hawa. Unajua mimi nimezoea hii siasa. Na hii siasa mara nyingi nimeambia watu, hii siasa ni kama umeuliza kazi ya upishi. Pale jikoni kuna moshi, kuna joto, kuna makelele, lakini lazima uvumilie, kwa sababu bila jasho na moshi chakula ile haiivi bwana. Sasa hii hata na hii makelele yote hii nitaiivisha.
Itaiva.
Itaiva.
Sasa na itaiva na watu.